Bilioni 5 hiyo.
Ala, Ulimwambia
Eh. Eh, nilipata sauti nikamwambia nani mfuko taratibu unagusa bilioni 5. Kwa hiyo nenda kwa akili, nenda kwa adabu zote. Unajua thamani ya Mzize sasa hivi ni sawasawa na thamani ya nusu fainali ya Champions League. Yaani anayecheza nusu fainali ya Champions League kiwango atachokipata ndio kiwango ambacho thamani ya Mzize kuipata sasa hivi.
Kwa thamani imepanda.
Ana uwanja ulipendeza.
Kuna maua eh?
Eh? Naona saizi hapa. Hebu naombeni mniruhusu.
Au ulikuwa umezoea yale ya Morocco?
Hapana.
La mwisho, Young Africans tangu mwanza kutumia uwanja wa KMC, mechi nyingi za hapa mmefunga kwanza goli 4 kwenda juu. Siri ni nini?
Unataka kusemaje?
Siri ni nini?
Sanamu yako ulisujudu, ukamwaga maji, ukafanya vitu vingi sana.
Mtanielewa mwisho wa msimu. Saizi bado. Hizi nini taziendelee. Tutaelewana mwisho wa msimu. Gari yangu inatoka au sio yangu? Imefananisha?
Gari yako sasa itaitwa nani?
Sahi.
Vice, imefananisha. Morocco.
Tunaambiwa hujaingia uwanjani, hujaingia kwenye ukumbi.
Kiwango cha
Hivi kweli mtu na akili timamu kama mimi niende nikabishane na Hashimu Ibwe?
Ulishia nje.
Jamani, mtu kama mimi na akili zangu timamu nibishane, ambaye mtu tukisimama hivi tupige picha za passport size yeye haonekani.
Sasa ulishia nje.
Sasa nibishane naye Hashimu, tusimame hivi hapo tupige picha ya passport size anaonekana, hata nywele haitaonekana.
Kwani wewe naye mrefu wewe?
Sasa nibishane naye?
Atumbe.
Hapana, mwacheni.
anasema eti picha ni za nje tu, kuliko za ndani.
Za nje tu.
Kiwango cha kimo chake ndio kiwango cha maarifa yake. Kwa hiyo tumsamehe.
Experience ilikuwaje kule Morocco? Tupe Alikamwe, maana ni tukio kubwa sana.
Sasa sio leo, ina siku yake maalum, nitawaita niwaelezee, kwa sababu inaanzia experience kwanza ya ndege. Kukaa business class. Hamjawahi kukaa, usishangae. Business class sio mchezo.
Semaji business class kawaida.
Wewe ushakaa business class?
Shaka sana.
Haya, juisi wanagawa kwenye kombe gani? Cha plastiki cha udongo?
Maana kuna mambo mengi lazima tuambie na itoe pale kidogo.
Eh, ndio nitawaita, nitawaelezea kila kitu, msio na wasiwasi. Naandaa siku maalum ya kuwaita kuja kuwaelezea hili jambo la Morocco.
Ofisi zile pia za president.
Nimefanya mawasiliano na kituo kimoja cha habari, nafikiri kimekubali, na hiyo umoja wa online. Tafuteni wachambuzi ambao wanabishabisha hili jambo, niiteni kwenye huo mdahalo. Yaani mtu yote ambaye anaandika andika, muiteni. Mwambie sisi kama umoja wa online media tunataka tufanye mdahalo na msemaji wa Yanga. Uko tayari? Kama yuko tayari, mleteni mbele.
Na Hashimu awepo.
Waache kujifanya sasa sio hujui kitu. Mbona anakuja Hashimu Ibwe?
Sisi tuta organize.
Wewe organize mchambuzi yoyote ambaye ana wasiwasi na maoni yake waeke mbele, mimi nitakuja kuzungumza nao.
Mimi yote nawafahamu. Sawa sawa.
Wasichambue kujificha ficha pembeni, wakati mimi nipo na mimi nimeenda na mimi nimeona.
Fanye mdahalo live.
Sasa usifanye kama unachambua pepo na moto, kama umesoma tu kwenye kitabu. Nachambua Morocco ICA, mimi nimefika nimeona. Kwa hiyo mimi nitawaelezea ambacho nimeona.
Haya,
Na pia una kipi cha kuambia mashabiki kutokana na ushindi wa leo?
Mashabiki wa Yanga wote waliokuja hapa, wote hapa, malengo yao ni kuiona Young Africans inachukua ubingwa wa ligi. Na ndio tunachokitafuta hicho. Kwa hiyo kutoka sasa hivi mechi inayofuatia mbele, mechi ni back to back, tunakwenda kupambana kuhakikisha tunashinda hizo mechi, tukae kwenye mazingira mazuri.